Toki, tunalala hapa hapa mpaka tumkute mwenyekiti, katibu, mtendaji, ndio tunatoka hapa. Kama ndio hivyo hatutoki, tunaleta blanketi, tunalala hapa hapa, tunalala na walinzi, tunalinda hela. Tumesema hela ziko benki, tunalinda hela wote, wao si wanalinda hela. Kama hamna hela, mbona walinzi wapo? Wanalinda nini? Na sisi tunalinda hela, tunalala hapa hapa. Jana tumetoka saa 12, leo tunatoka kesho mpaka atakapokuja tulie.
Hapa tusizungumze siasa. Sisi hapa hela tunaleta kwa utaratibu mzuri, tunakuja tunaweka. Tunapokuwa na shida za matatizo mbalimbali hapa tunakuja tunatatua shida zetu vizuri kwa wakati. Lakini saizi nyumbani huku tunakokaa vile vikundi vinataka kutuumiza, kwa sababu tunapoelekeza kuwa mtandao unasumbua wanasema hapana, kuna mchezo mmecheza. Sasa tunaliomba ili kama wanatusikiliza hata serikali, hawa viongozi kwanza, hapa tumeongea sana, viongozi wa umo nani wanaohusika umo nani watoke hapa nje watupe majibu ambayo yako sahihi, ili na sisi tukalale usingizi. Manake mnaporusha hizi habari wajue kwamba kweli hao viongozi wetu walienda kule, hela kweli kule zinasumbua mtandao, lakini huko hawafahamu. Na tukisema waje hapa hapatoshi. Kwa tunachoomba ni hela, watu waende kutumia mahitaji yao, tufanye maendeleo ya kila siku na maisha ya kijamii.
Toka juzi mwenzetu amefiwa, yani hapa hatuelewi tufanyeje. Tunashindwa hata hela ya kwenda kumwani mwenzetu. Tunaomba SACCOS watusaidie jamani, tunashindwa. Kwa saizi tena vile vile ni sikukuu tayari imefika mwezi wa 12, natakiwa tuchukue hela wa mama tupate angalau hela ya kununulia kuku au mchele. Tunashindwa, tunaomba jamani, sijui aje tulia jamani, tusaidie wa mama. Tumeshindwa jamani, tunaomba msaada.
Jamani, inaumiza jamani. Tumetishiwa sisi, tuna vikundi vyetu huko mitaani. Tunatishiwa kuchomewa nyumba zetu kwa ajili ya fedha hizi. Hiki kikundi tulikiamini. Tuliamini SACCOS kwamba ni sehemu salama, lakini saa hizi tunatishiwa hadi kuchomewa nyumba kwa sababu wanajua hela zao tumekula sisi. Tunaomba serikali hebu ituangalie kwa jicho la pili. Yaani tuangalie. Yaani sisi tunaumia jamani, tusije tukachomewa nyumba zetu kwa sababu ya hili. Tuliwaamini sana SACCOS, lakini saa hizi wanatutishia amani.
Tunasikitika kama akina mama, tunajidunduliza, tunatafuta hela kwa uchungu, tunakuja tunaleta hapa kama sehemu salama ya kutunzia hela zetu. Leo hii tumetoka nyumbani tunakuja kuchukua hela zetu, tunaambiwa hela mtandao unasumbua. Mtandao unasumbua kutoa hela, kuingiza hela mbona wanachukua? Kwa nini wasituambie mtandao unasumbua kuingiza hela na kutoa, mtandao unasumbua? Tunaomba hela zetu jamani, tunaumia wakina mama, tunateseka, tunaomba hela zetu. Haki itendeke. Tunaomba hela zetu. SACCOS saizi hatuiamini, tunaomba hela zetu.
Watu wanacholia nini? Yaani mtu anaweka hela inaingia, kutoka haitoki. Ndio kitu kinachoumiza. Na kuja naweka alafu kutoa stoi. Sasa hii benki ina maana hii benki ya wizi. Lazima hii benki ike sawa. Ike sawa kwa sababu napoweka mnachukua, napotoa hamtoi. Mtandao unagoma kwenye kuweka tu. Tunaomba hela zetu, vinginevyo tutapoteana. Tunataka hela yetu. Tutapoteana kwa sababu kuweka mnachukua, kwenye kutoa hatutoi. Sasa huu ni wizi wa namna gani sasa? Bwana.
Mlio wengi hapa tumepata shida. Tumepata shida juu ya hela zetu ambazo tulikuwa tunahangaika nazo kuja kuweka benki tukiwa tuna uhakika kwamba tutachukua hela zetu vizuri. Lakini kuanzia juzi Jumamosi, Ijumaa, watu tunahangaika na hela zetu. Tulikuwa tunataka kugawana kwa ajili ya mambo mengi ambayo tulikuwa tunaweka hizo hela kwa lengo la kwamba tutaipata hiyo hela yetu, tutakuja kukaa hapa. Kama mfano jana mimi nimekaa mpaka saa 12, hakuna jibu linalotoka. Na hela yetu iko nyingi tu hapa benki. Watupe. Sasa wanasema mtandao hausomi, mtandao hausomi. Na maana mtandao ulikuwa unasoma kwa ajili ya kuingiza, lakini kutoa haupo. Watuambie kwamba hizi hela zipo au hazipo, tujue. Maana vinginevyo tunataka kuanza maandamano. Hata hivyo tunamshukuru Tulia kwamba amesema nitakuja, lakini sisi tulikuwa tumesema tuungane vyama vyote Tuanze maandamano kwa ajili ya kuja hapa ili tuone wanasemaje. Maana wakatuambia acheni na namba za simu mpaka leo. Jamani, tunaomba serikali itusaidie kabla hatujaleta vurugu za aina zote, maana watu wamechukia na hela zao na walikuwa na uhakika. Na hii SACCOS ina maana sasa ndio inakufa.
Nina maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu. Nina mgonjwa pale hospitali ya rufaa Mbeya. Sasa ninahitaji hela za matibabu. Mnajua kabisa kwamba hakuna tiba ya bure. Hata kwa mganga wa kienyeji unatoa pesa. Sasa nifanyeje ili mtoto wangu yule hospitalini aweze kupona? Toka juzi nakuja hapa nataka hela, sipati hela, naambiwa mtandao hausomi. Ila wa kuingiza pesa unasoma. Labda kwa sababu sijasoma, naombeni mnielekeze vizuri kama mitandao iko tofauti, wa kuingiza na wa kutoa iko tofauti, niweze kuelewa. Ni hela ndogo sana, nahitaji 150,000, lakini inaniumiza, inaniliza mimi. Nimekula matembele, narudia tena, nimekula maharage, naweka mia mia ya mandazi. Mimi ni mpika vitumbua, mnanifahamu. Lakini nakuja naweka hiyo hela. Jamani, naombeni tusaidiane. Wengine hapa wana misiba, wanalia, tulikuwa msibani, vikundi wametoa pesa, saizi hawana hela za kurejesha. Jamani, tunaombeni msaada. Serikali kwa macho ya huruma tuangalieni watu wenu tunaumia. Hapa nilipo sioni macho, msije mkaniangalia hata kwenye TV mkafikiri naona. Sioni, nimeshikiliwa. Lakini nadai changu bado nateseka. Hapana, hapana. Nimeshindwa hata kwenda Moshi kula kisusio. Hapana, siko tayari.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakina mama, wakina baba, shikamoni. Mimi kwa majina naitwa Clemence James Mwandemba, ndiye mwenyekiti wa vijana wa CCM wilaya Mbeya mjini, lakini pia mkazi wa Uyole. Kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole kwa changamoto hii ambayo imewakuta. Poleni sana ndugu zangu. Lakini pia niwapongeze kwa kuendelea kupambana na michakato mbalimbali ya kimaisha. Nikiri kwamba toka jana nimepata messages nyingi sana juu ya changamoto ya hapa SACCOS ya UWAMU. Lakini pia hata leo pia kuna wakina mama wamenipigia simu sana toka asubuhi. Lakini nilikuwa kwenye ziara kuanzia asubuhi, nilikuwa pale Kabwe kwenye mchakato ya kutoa mikopo ya 10% ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaitekeleza hapa jiji la Mbeya na kama maelekezo kwenye kila halmashauri. Lakini ndugu zangu, baada ya kumsikiliza mwananchi mmoja, nikawa nimeamini baada ya kumsikiliza wananchi zaidi ya watano sita, na wengine ni mama zangu, kwa sababu mama zangu wengi hapa ni wateja hapa UWAMU SACCOS. Kwa hiyo nikaona mimi pia ni mwathirika wa hizi changamoto. Kiukweli nikawa nimewasiliana na mheshimiwa mbunge wetu, nadhani mnafahamu mbunge wetu ni mnyenyekevu na ni msikivu, Daktari Tulia Ackson, na mheshimiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni rais wa jumuiya ya mabunge yote duniani, Daktari Tulia Ackson. Kwa bahati mbaya amepata msiba wa kifamilia ambao mmeona mtaona atakuwa amepita hapo. Mimi ndo amenishusha kwamba hebu kawasikiliza hawa watu kuna changamoto gani. Amepata msiba mkubwa sana wa familia yake, ameelekea Tukuyu. Lakini nimezungumza naye kwa njia ya simu muda mfupi kabla sijazungumza hapa. Yeye amekiri kwamba anawapa kwanza pole kwa changamoto mliokuwa nayo, ameisikia, na mimi kama msaidizi wake pia kama kiongozi mwenzangu katika kamati ya siasa ya wilaya nimemwelekeza, amesema Ijumaa atafika hapa baada ya kumaliza msiba alikotoka kule. Kwa anawapa pole na changamoto hii, na yeye pia anaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuwasiliana na mamlaka mbalimbali, lakini anamaliza msiba sio muda mrefu, hizi ndani ya siku mbili hizi kuanzia kesho atasogea hapa Uyole, tunapeana taarifa mbalimbali. Lakini naamini kama viongozi wanaona changamoto ya wananchi wateja wake, sisi tuko hapa nje, naamini kwa namna moja ama nyingine walete majibu ya haraka haraka ili wananchi tuendelee na shughuli zetu, tupate stahiki zetu, lakini pia tupate majibu ya maswali ambayo sisi tunauliza, maana wao wana wajibu pia kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa salama, hususan kwenye swala la fedha. Kwa hiyo nimetoa ripoti fupi kwa mheshimiwa mbunge, ndani ya siku mbili hizi atakuja kutusikiliza wananchi na atakuja na majawabu mbalimbali na mamlaka mbalimbali endelea kuwasiliana nazo. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa vijana mbele pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, nayo mamlaka kuendelea kuwasiliana na mamlaka zangu mbalimbali. Kwa hiyo nitaendelea kuwasiliana na viongozi wenzangu ili tuone namna ya kuliweka sawa hili jambo. Naamini pia kama wana kikao huko juu watuletee majibu ambayo yatatupa sisi amani, lakini pia tujue usalama wa fedha zetu. Kwa sababu masuala ya fedha pia mpaka tulipofikia hapa maana hatuna imani pia na michakato mbalimbali. Na mimi niwaombe viongozi ambao tumewachagua kwenye hapa watoe majibu ya haraka haraka. Maana unapokuwa kiongozi lazima utoe majibu ya jambo lote ambalo tumekuchagua. Kwa hiyo mimi wananchi wangu nataka nitoe hiyo salamu kwanza fupi, lakini na taarifa fupi ya mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.